Otimona madongo,
Hivyo basi, mpenzi msikilizaji, huu ni wimbo ambao umeimbwa na mwanadada fulani kwa jina Lucy Aluoch Owala.
madongo, Yesu timo madongo, nyisa yorena duto mani kaka dhano
Ni wimbo ambao unatufungulia kipindi chetu ikiwa ni tarehe 19 mwezi Januari mwaka 2025.
Lich ahinya ni kaka dhano pok ang'eyo madongo, Yesu timo madongo, nyisa yorena duto mani kaka dhano pod akia. Yesu lwanda ng'ato chiemo,
Hivyo basi, karibu sana mpenzi msikilizaji kwa kukubali kutembea nami kila Jumapili asubuhi.
Yesu golo jochiende makamoro dinoni, Yesu timo madongo, iri Yesu mondo
Mi nazidi tu kusema asante sana, asante sana kwa shabiki wetu nambari 1.
nyisa yorena duto mani kaka dhano pod akia.
Hivyo basi leo mpenzi msikilizaji, tunaangazia historia ya Ayubu. Ayubu kwenye kimombo tunamuita Job yani.
Yesu aluoch majaywa kendo
Biblia inazidi kutuambia kwamba wakati Ayubu alikuwa anapitia katika matatizo tofauti tofauti, mpenzi msikilizaji,
majacha keda
alizidi kumwamini Mungu akijua kwamba siku moja ipo Mungu atakuja kuibadilisha hali yake. Basi
Yesu timo madongo, iri mondo resi madongo, Yesu timo madongo, nyisa yorena duto mani
labda mpenzi msikilizaji, uko pale nyumbani unanipata kwenye redio yako,
pako mana obong'o were wach benda ongego
labda umelemewa tu basi na karo ya shule.
an maber chunya okwe, Yesu lwanda rito ya
Kuna wale ambao wamelemewa tu basi na kupata chakula cha kutia mdomoni.
tinda bendo ritona gift wero wende polo, Yesu timo madongo, iri
Kuna wale ambao wamelemewa basi na makazi. Kuna wale ambao wanaishi kwa nyumba ya kukodesha, basi rent imekuwa shida, mpenzi msikilizaji.
duto mani kaka dhano pod akia. Yesu aina makwang'a, Yesu lwanda magede
Kuna wale ambao wamelemewa tu mpenzi msikilizaji na mavazi yani, mavazi ya kutia tu mwilini imekuwa shida, mpenzi msikilizaji.
Madongo, Yesu timo madongo, nyisa yorena duto mani kaka dhano pod
Kumbuka tu katika Biblia mpenzi msikilizaji, Ayubu wakati alikuwa katika matatizo. Hivyo basi tunakumbuka ya kwamba Mungu alimruhusu shetani akaweze kumguza, lakini asiguze maisha yake.
Yesu inyie mkombozi, ahadi gi ochopo duto, Yesu timo madongo,
Labda mpenzi msikilizaji, uko hapo unapitia katika matatizo tofauti tofauti,
dongo, Yesu timo madongo.
yote tisa, basi unafaa kutazama kwamba bado uko hai,
Yesu inyie
bado Mungu amekupa maisha mazuri, bado unapumua.
mudho, sama dongo manangi Yesu
Manake mpenzi msikilizaji, kuna wale watoto ambao wanaishi katika streets, yani katika town, wanalala vibandani,
kayuda sana nyingi mo
ila wanakula vibandani, wanaamka asubuhi bado wanamshukuru Mungu, wapo wazima.
yorena duto.
Basi ndege haendi kazi, mpenzi msikilizaji, lakini yupo anakula na kunywa.
Yesu gola mauti, Yesu gola shimoni, inego leke maninyira, babitimo
Hiyo ningependa kukumbusha tu kwamba Mungu yu pamoja nawe kwa kila tatizo ambalo unapitia.
madongo, Yesu timo madongo,
Mwenyezi Mungu hawezi kuacha kamwe, yani.
kaka dhano pod akia.
Labda uko pale njiani unaenda kanisani, kumbuka kuiweka nchi yetu Kenya katika maombi, mpenzi msikilizaji. Labda umeketi tu pale nyumbani, kumbuka kuiweka nchi yetu ya Kenya katika maombi. Mkumbuke mwenzako katika maombi. Na hivyo basi, kama kuna kazi yeyote, basi muitie mwenzako tu.
Inya samani ya nyinyi
Kusiwa na nafasi ya kazi ya ajira, basi
inya sami chwani
kama kuna nafasi yeyote pale ambapo unafanya kazi,
sana kayuda uondo luonga
ama kuna kazi yeyote katika boma lako, mpenzi msikilizaji,
Timo madongo, nyisa yorena duto.
kumbuka kwamba jirani yako maybe hana chochote, mpenzi msikilizaji.
Timo madongo dongo, bawatimo mabeyo beyo, bawatimo malich ahinya, Yesu timo madongo.
Hivyo basi, wahubiri Kutoka sehemu za Western, yani wanaita magharibi mwa Kenya, utawapata wanakuambia kwamba ishi na kama na uko na jirani. Basi mpenzi msikilizaji, karibu katika kipindi cha Jumapili Njema na Busolo. Asante sana basi kwa kubali kutembea hii safari pamoja nami. Mungu amani akaweze kudisia baraka. Mungu amani akaweze kukumbuka kwa kila kitu ambacho unafanya.